Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Lakini katika kipindi hiki tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Na kwa sasa basi, mpendwa msikilizaji, kabla ya kujikita katika somo letu la leo ambalo linasema kwamba Bwana anasikia na kuponya, ni somo la nne katika robo hii ya Zaburi. Ni kuombe Mchungaji Tuvako tufungulie kwa ombi afu kisha tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibu.
Asante mwenyekiti, tuombe. Bwana na Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi, mpaji wa vyote vilivyo vyema, mkombozi wetu na Mwokozi, tunakutukuza sana. Wewe ni mwema, wewe ni wa milele, wewe ni upendo, wewe ni mkirimu wetu. Tunatambua kwamba bila wewe tusingekuwa hapa sasa. Na hivyo kwa sababu unatusikia na upo tayari kuwa nasi katika saa hii, tunakushukuru sana. Bariki kila mmoja wetu, bariki kila mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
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 Asante Mchungaji Tuvako. Basi moja kwa moja sasa twende katika somo letu hili la Bwana anasikia na kuponya, likiwa ni somo la nne. Mchungaji Mika, je, watunga Zaburi wanadhihirisha nini kuhusu maisha yao kwa Mungu? Ni kitu gani ambacho wanakidhihirisha kwa Mungu? Bwana anasikia. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kufika somo la nne la kitabu hiki cha ajabu cha Zaburi.
Amina. Ndio.
Na kwa kweli na mimi ningemtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji apate nafasi ya kuwa anakisoma.
Amina.
Amina, amina.
Kwa sababu ni kama rafiki wa pekee wa karibu sana. Na somo la leo kwa mahususi nahisi kwamba hakuna ambaye ataona halimgusi.
Ndio.
Maana wote kama binadamu mahala fulani tunahitaji Bwana asikie.
Amina.
Na tuna changamoto ambazo tunahangaika kutafuta wa kutusaidia kutatua. Ukitaliona hili pale utakapoona ametokeza mtu anayeahidi kwamba wenye magonjwa wote, si wenye shida zote, si nini zitaisha, utaona watu wanakuja kama utitiri.
Ndio.
Hii ni shauku kwamba wanataka huduma ile ya Bwana. Somo la juma hili kama ulivyosema, kichwa chake nasema Bwana anasikia na anaponya. Nimependa fungu la kukariri. Nilikuwa nimekariri ila nilipofika hapa naona tena si limetoroka kichwani, lakini ni fupi. Linasema walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Zote.
Ndio.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Naona ni rahisi hata kulikariri.
Amina. Amina.
Ndio, amina.
Amina.
Fungu lenyewe linaeleza watu wakiwa katika uhitaji tena wa hali ya juu.
Ndio.
Maana kuta mtu analia, maana yake anatoa kilio chake, ana mzigo. Na mwandishi amenukuu Zaburi 34 ambayo anaeleza kwamba walilia, walikuwa na shida lakini walimlilia Bwana naye Bwana akasikia. Labda mawazo ambayo yanakuja kwa somo letu kwa haraka mwenyekiti leo ni kwamba Mungu ni muumbaji, ni mtegemezaji, ni mkombozi na kwa kweli.
Ndio.
Lakini jambo la ajabu ni kwamba pamoja na hayo yote anajidhihirisha na kuwa karibu sana na watu wake.
Ndio.
Uelewa wetu wa haraka ni kwamba labda Mungu anakuwa hekaluni. Lakini hekalu tena Sulemani alisema haliwezi hata kumtosha. Maana mbingu zenyewe hazimtoshi, ni mkubwa mno. Ni basi tena Mungu anakaa mbinguni mbali. Lakini ukweli ni kwamba somo la juma, mtunga Zaburi anamwonyesha Mungu kama aliye karibu sana na watu wake na viumbe wake duniani.
Ndio.
Kiukweli ukaribu huu sio tu ukaribu kama nyumba ya jirani. Anatajwa hata katika Injili kwamba anakaa ndani ya mioyo yao.
Amina.
Wasemaji wengi wamesema kwamba Mungu yuko umbali wa ombi lako, Yaani ili umfikie unahitaji kuomba tu.
Mm.
Uhitaji kulipa nauli, si kufanyaje, ukiita tu.
Mm.
Na juma hili tunaona kwamba anafanya hivyo.
Mhm.
Mtunga Zaburi anasema yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Mhm. Mm.
Na nimependa anasema anatenda kwa niaba ya wote wamwitao. Yaani unachukua ule mzigo unamwambia Mungu, hii hapa sina ujanja, unamkabidhi yeye, anafanya.
Mm.
Anafanya kwa niaba yetu. Biblia ina mafundisho pana kwamba anafanya katika wokovu wetu, lakini pia anatenda, anachukua mizigo yetu na anatutatulia.
Mm.
Nimependa kwamba somo limesema katika ibara ya mwisho ukurasa wa 44 kwamba tunapaswa kukumbuka kwamba mwitikio unaofaa kwa ukaribu wa Bwana unajumuisha maisha ya imani katika yeye na ya utii kwa amri zake.
Mm. Ndio.
Isaya yeye anaitamka hii kwamba sikio la Bwana si zito
Ndio.
Mhm.
kwamba hata asisikie, wala mkono wake haujashindwa kuokoa. Labda utaona mwandishi mara hii kwenye ile picha ya juu pale ameweka tuko katika mikono yake.
Naam, naam.
Mhm.
Ndio, ndio.
Napenda wanavyoziweka, inaonekana kama Bwana ana mikono.
Mm.
Lakini basi ni njia ya kuonyesha namna ambavyo ana mkono wake unaweza kuokoa. Lakini anasema kinachofanya Bwana asisikie, hatuwezi kuamua kuambatana na uovu alafu tukamtaraji Bwana asikie na atende.
Mm.
Angalau kifanyike azimio la dhati la kwamba Mungu, nimeamua kutoka katika hali hii, nisaidie, au ile iwe ile ambayo wewe mwenyewe huifahamu. Lakini ili Bwana atende kazi kwetu, lazima tufanye azimio la kumruhusu kututoa katika maisha ya uovu.
Mm.
Vinginevyo somo linatuonyesha Bwana yuko karibu sana na wale wanaomtafuta, na yeye anaitika na kutenda kwa niaba yao.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo na kuweza kutupatia utangulizi wa somo letu hili la nne, Bwana anasikia na kuponya. Mchungaji Tuvako, somo letu la leo linakwenda kwa mfuatano, kwa aliko mbali sana na hili swala la pili nitakalokuuliza na ambalo alikuwa akieleza Mchungaji Mika. Kwenye madarasa yetu ya lesoni ya kanisa mahalia tumezoea mchangiaji mmoja akichangia utasikia siko mbali sana. Sasa swali la pili nasema kwamba kulingana na somo la juma hili sasa, ambapo tayari mchungaji ameshatupatia utangulizi wake, tunaona nini kuhusu uhusiano wa Mungu na yale tu yadhaniyo kwamba yamefichika kabisa katika muonekano wa kawaida, sisi hatuwezi.
Mm. Mm.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Bwana anasikia tena anaponya.
Naponya.
Kwamba tunaona nini katika namna ambavyo anahusiana na mambo ambayo tunafikiri kwamba hata wakati mwingine katika mtazamo wa kibinadamu hayaonekani vizuri, au tunaweza tukafikiri kuna kificho.
Mm. Mm.
Naomba nijibu swali hili kwa kuangalia mambo matatu au manne kama ifuatavyo. La kwanza, nimekuwa nikijiuliza swali ambalo limo kwenye mwongozo wetu.
Ndio. Mm.
Umewahi kufikia mahali au kumsaidia mtu, umetamani kutaka kumsaidia mtu lakini hukuwa na uwezo wa kumsaidia kulingana na hitaji alilokuwa nalo?
Mhm.
Nadhani sijui kama mwenyekiti umewahi kuwa na hali kama hiyo. Lakini je, si kweli kwamba kuna wakati nimekuwa na hitaji na mtu ambaye alikuwa karibu nami, nilipomweleza hitaji langu alikuwa na shauku sana ya kunisaidia, lakini hakuwa na uwezo, na shauku ikakomea kuwa shauku.
Mm. Mhm. Ndio.
Kitu ninachoguswa nacho ni Zaburi ya 139 ambayo tutaangalia mambo machache katika Zaburi hii ambayo kwa kweli inatuongoza kuangalia kile ambacho Mchungaji Mika ametangulia kukidokeza katika mtiririko mzuri wa somo la juma hili.
Ndio.
Zaburi 139 aya ya kwanza inaposema maneno haya: E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Mm.
Unaona ukaribu huo na umbali pia.
Mhm. Mm.
Halafu anasema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Na anasema umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Anauliza, niende wapi niukimbie uso wako?
Ndio.
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Halafu ndipo asemapo katika giza nalo halikufichi, anaposema usiku unaangaza kama mchana, anasema giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Ndio.
Aya 13, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Ninaona mambo hapa matatu, mwenyekiti, katika Zaburi ya 139 peke yake, kulingana na swali ulilouliza juu ya anavyohusiana nasi katika namna ambayo anaweza kuona hata yale ambayo tunafikiri yanafichika katika mtazamo wa kibinadamu. Kwanza, uweza, kwamba ana ujuzi na uweza wa juu mno kuliko ambavyo kulingana na maneno ya mtunga Zaburi anasema hakuna asilolijua.
Ndio.
Ujuzi hilo ni bayana kabisa. Sasa maarifa hayo ni ajabu, yanishinda mimi, isiwezi kuelewa ukubwa wa ujuzi wa Mungu. Hilo ni la kwanza. Yaani anajua kila kitu, hata ule ujuzi tunaosema ni microscopic. Yeye anapoona anaona vyote, mpaka vile ambavyo ile hadubini haiwezi kuviona. La pili, kuwepo kwake, kwamba yeye hata ukikimbia uende wapi, akitaka kuwa huko yupo. Yupo mahali pote wakati wote, tena wakati wowote. Kuna tofauti ya wakati wote na wakati wowote. La mwisho au la tatu ninaloliona katika aya hizo za Zaburi 139 aya ya kwanza hadi 18 ni jinsi inavyoonyesha jinsi alivyo mwema. Licha ya uzuri, uwezo wake wa kuweko, uweza wake na kuweza kuwepo kwake wakati wote mahali popote, yeye ni mwema. Na anatajwa jinsi ambavyo anashukuriwa kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, lakini mifupa yangu haikusitirika nilipoumbwa kwa siri.
Ndio.
Anasema macho yako yaniona kabla sijakamilika. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu. Aya 17 anasema jinsi ilivyo kubwa jumla yake, kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga, niamkapo ni kali pamoja nawe. Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kulingana na mwongozo wa kujifunza Biblia ukurasa wa 45 anataja kwa kuainisha haya kwamba ufahamu wa Mungu wa mtunga Zaburi ni mkubwa sana na wa kipekee kiasi kwamba hata tumbo la mama yake lisingeweza kumficha kutoka kwa Mungu. Anasema pia ya kwamba ujuzi wa kiungu unahusu wakati, utu wa ndani, nafasi, maisha yote ya mtunga Zaburi, ufahamu wa ajabu, matokeo ya uumbaji wake, kuwafahamu watu kwa karibu na udhihirisho wake katika utunzaji wake, anavyowatunza. Hakuwaumba tu akawaacha. Hii ni sera ambayo ipo kwenye fundisho fulani potovu kwamba Mungu aliumba tu akaviacha vitembee. Hapana. Mungu alipoumba hakuacha, anaendelea kuwa na vile viumbe vyake. Na ndio maana katika Zaburi nyingine kama hiyo hiyo ya 139 aya 12 anasema hata kuzimu anaweza kuona, anaweza kuona ndani ya kaburi, Sheol, gizani, katika ukungu, katika wingu, yuko pote wakati wote, giza ni nuru kwake. Na hasemi haya yote, mwenyekiti, kwa kuonesha uhasi kama vile mtuhumiwa anafukuzwa na askari. Hapana, anaonesha haya yote katika taswira chanya kwamba Mungu ni mwema, lakini ni mkuu kiasi hicho kwamba anaweza kafika popote kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa uhusiano huo inampa tumaini lisilo la kawaida kwamba Mungu anaweza na anaweza, anaona na anajali, anafika kote anapotaka.
Ndio.
Asante sana Mchungaji Tuvako, baada ya kuona ukuu wa Mungu na maarifa ya ajabu. Mchungaji Mika, tunahakikishiwa ya kwamba Mungu kwa hakika anatutunza na anatujali. Zaburi katika juma hili zinatufundisha nini kuhusu uhakika wa utunzaji wa Mungu kwa watu wake? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Kwa kweli hata sijui mtu anaishije bila Mungu.
Ndiyo.
Mhm.
Kwa sababu ya aina ya dunia tunayoishi.
Mm.
Nitapenda nisome Zaburi 121, mwenyekiti.
Ndio.
Sio ndefu, na hata hivyo tunasoma Zaburi na inanifanya nitafakari vitu vingi. 121. Mtunga Zaburi anaandika, nitayainua macho yangu niitazame milima,
Ndiyo.
msaada wangu utatoka wapi? Kisha anasema msaada wangu katika Bwana
Ndio.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Mhm.
Alafu fungu la tatu anasema asiuache mguu wako usogezwe,
Mm.
asisinzie akulindaye.
Yeah.
Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Mhm.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Mm.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Katika Zaburi hii nilipokuwa nasoma nilirudi kwenye Injili nikakumbuka yale maneno ya Yesu, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nikaona kama ni mwaliko unaonielekeza kwenda kwa Bwana.
Ndio.
Kitu kizuri kama alivyoeleza pasta, Bwana ana uwezo wa kutuona popote tulipo.
Mhm.
Ana uwezo wa kutusikia, hana kizuizi.
Mhm.
Ana uwezo wa kutufikia.
Mm.
Na anasema kiwango cha ujuzi cha utunzaji anachotufanyia, hata uelewa wetu ni wa kupapasa papasa.
Mm. Mhm.
Hatuwezi kuelewa mpaka pale. Kama ingefunuliwa labda tungekuwa tunalia tu kwa furaha. Jinsi anavyotuhangaikia na anavyohakikisha kwamba tuko salama.
Ndio.
Lakini nimependa Zaburi hii imedondoa namna ilivyoweka, na napenda niangalie ukurasa 46 kwamba hata uacha mguu wako usogezwe, ikiashiria kwamba yani atahakikisha kwamba safari zako ni salama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwandishi ameieleza hii vizuri kabisa kwamba safari ya maisha ya mtu,
Mm.
Bwana atahakikisha kwamba uko salama, hutaguswa na chochote kile. Lakini amesema pia kwamba Bwana ni mlinzi wa Israeli asiyesinzia.
Ndio.
Sasa walinzi wetu hawa naweza akasinzia kwa sababu alichoka jana, aliangalia mpira au akanakaa mahala fulani, kumbe usiku ule kasinzia tena.
Mhm.
Kwa hiyo ukakuta kwamba anasema tu sikusinzia, lakini unakuta vitu vimeenda.
Mhm.
Au labda hata wakampulizia kakitu tu akakuta amelewa tu.
Mhm.
Lakini Bwana hapuliziwi.
Ndio, ndio.
Bwana hana giza, Bwana hana utisho.
Uh-huh. Yeah.
Yaani yeye yupo.
Amen.
Yaani maana yake anapokuwa anakuangalia una uhakika kwamba anaona na anaangalia kikamilifu.
Amina.
Amina.
Na mtunga Zaburi ametumia maneno hasinzii.
Mhm.
Sasa lakini si hivyo tu, anasema Bwana ndiye uvuli wako.
Mhm.
Labda anakumbuka jinsi Israeli walivyokuwa wanasafiri kutoka Misri wakati wa mchana jangwani.
Mm.
Unajua mchana ni joto sana.
Ndio.
Kwa hiyo anaweka yeye mwenyewe anageuka na kuwa wingu. Lakini tena wakati wa usiku baada ya kuwa wingu anakuwa joto, sababu jangwani ni baridi sana wakati wa usiku.
Mm.
Kwa maana nyingine, Bwana anatoa hifadhi ya kimwili na ya kiroho kwa watu wake.
Amina.
Ukimtegemea, mtunga Zaburi anasema anatoa hifadhi ya kimwili na kiroho, lakini ametajia pia Kwamba yuko mkono wao wa kuume,
Mm.
ambao mkono wa kuume uliashiria nguvu. Na sisi tunajua Bwana ana uwezo. Nani pastor alikuwa anaeleza hapa, ana uweza wote. Yaani hana ambalo likija utasema basi huyu amemshinda. Huwa tunasema kisa kile cha marehemu Dr. Kisaka alipofukuzwa na Wamasai akapanda kwenye mti afu wakaja wakaanza kuukata. Alafu akasema sasa, ati akaomba akasema, Mungu ninakuelewa, wewe ni mwema na wala sina mashaka na wewe. Sasa hii ya leo najua hata wewe una ujanja. Maana sasa kama wanawakata utaufanya huo mti uelee hewani. Bwana ana uwezo kufanya uelee.
Ndio.
Lakini Bwana alimfanyia kituko. Walikuja tu watu kuambia tumevamiwa. Wakaacha kukata, akashuka, ndio akawa analia, anaomba. Anamwambia Mungu asante. Bwana hana ukomo wa uweza wa kutushughulikia. Hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu wetu. Mambo yote ukipeleka kwa Bwana uko salama. Alafu Bwana hana ajenda nyingine ya pembeni ya kumvuta kwamba atafute maslahi fulani.
Ndio, ndio.
Kwa akishughulika na wewe anashughulika vizuri. Alafu anasema ulinzi wa watu wake umethibitishwa. Nimependa amesema atakulinda usiku, atakulinda mchana. Alafu amesema hata ruhusu mabaya kupata. Yaani Zaburi hiyo imezungumza vizuri zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo utaona vielelezo hivi vinatupatia upana mkubwa, kando ya kumjua Bwana kwamba anatujua ili tuwe wazi kwake, lakini twende tujibwage kwake, yeye ndiye mwenye uweza. Mimi nawahurumia sana watu wanaenda wanajichanja chanja miili ili awe na ulinzi. Havisaidii, unajiumiza bure.
Mhm.
Au kando ya kujichanja hata nyumba zao wanazindika zindika, sio wanafanya nini. Lakini kumbe unachohitaji ni kumuita Bwana na kujikabidhi tu kwake na kumwambia Bwana, mimi sasa nimekuachia wewe, tenda, na yeye atatulinda.
Ndio.
Ni mtunzaji kuliko unavyoweza kuzungumza.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa kuhusiana na ulinzi wa Mungu kwetu. Kipindi unaeleza hapo nilikuwa namuona Mchungaji Tuvako anafurahi kweli kweli. Mchungaji Tuvako, Bwana kuwa kimbilio letu wakati wa shida, kuna uhusianaje na ukweli kwamba angeweza hata kutuokoa na shida hizo pia?
Nakushukuru mwenyekiti.
Ni kimbilio letu. Naam, karibu mchungaji.
Nadhani nimeguswa kama ulivyoniona, nimefurahi Pastor akilieleza hili la uhakika wa utunzaji wa Mungu.
La uhakika.
Nikakumbuka hivi karibuni nikisafiri usiku, nimeingia kwenye ni usafiri wa umma.
Mhm.
Nimeingia nikaketi, nikamwomba Mungu, nikanyosha kiti kidogo, nikalala. Si kwa sababu ninamjua dereva, la, wala sina habari kwamba ananifahamu.
Mhm. Mm.
Ninachojua ni kwamba usafiri upo mikononi mwa Mungu.
Mwa Mungu. Naam. Mm.
Nilipokuja kustuka, nakaribia kufika ninapokwenda, na ni hizo saa karibu usiku wote umeisha.
Mm.
Kama si kwamba nina uhakika wa utunzaji wake, si unakuwa tu kama dereva, yani wewe nawe unaangalia kuna usalama hapa kweli, tutapita kweli hapa, au nafunga breki na kuziachia.
Na breki unafunga, unakuwa na breki. Eh.
Ina baraka sana kuwa na uhakika huo.
Mm, mm.
Nashukuru sana. Ninabarikiwa pia kuona jinsi ambavyo yeye anapokuwa kimbilio wakati wa shida, si kwa sababu shida hakuweza kuzidhibiti.
Mhm.
Nadhani angeweza kutuokoa, lakini tuna fursa ya kuchagua.
Ndio, ndio.
Hapa leo hatuzungumzii mwanzo wa uovu ulivyoingia, maana hilo nalo ni mada muhimu sana, lakini nigusie tu ya kwamba tangu uovu umeingia katika sayari hii, kwa sababu ya matokeo ya uovu ambao kwa kweli haukuwa mpango wa Mungu, halikuwa kusudio lake, ni uchaguzi wetu uliosababisha uovu ukaingia, na hivyo shida, changamoto za maisha zikapata nafasi.
Ndio.
Ni kweli kwamba Mungu hakujua itakuwa, lakini hakuwa amepanga iwe kwamba tuingie katika shida na uovu.
Mm.
Hivyo kwa kusudi hilo Mungu alijua.
Hakujua. Sawa,
Mhm.
Mungu si kwamba hakujua,
Umesema hakujua.
Mm.
alijua, lakini hakupanga.
Mm, mm.
Hakupanga hivyo. Mungu hatupangii Shida hata kidogo, anatupangia raha.
Ndio, ndio.
Ikiwa tungeuliza kwamba neno la Mungu linatufundisha nini juu ya upendo wa Mungu, Mungu amekusudia, mwenyekiti, uwe na raha siku zote. Sasa kwa mazingira hayo, Bwana anakuwa kimbilio. Wakati mwingine huwa mimi nafikiria sana maneno haya wakati wa shida. Napoona muktadha wa Zaburi tunazoendelea nazo, ninamuona Bwana akiwa kimbilio wakati wote. Shida zinapokuja zinatukumbusha tu ya kwamba hatuna sababu ya kuogopa, kwa sababu tunaye tayari. Hatusubiri shida ije ndipo tumkimbilie. Na hivyo Zaburi zinazofuata, naomba nisome mbili tatu tu kwa haraka. Moja ni Zaburi ya 17 aya ya 7 hadi ya 9. Zaburi ya 17 inasema maneno nadhani yanatutia moyo na ninaamini yatambariki pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Aya ya 7 ya Zaburi 17 anasema, dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa nini? Kwa mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Umlinde, unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, wasinione wasio haki wanaonionea. Ahadi za roho yangu, adui za roho yangu wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Lakini ukweli ni huo ya kwamba kuanzia aya ya 7 hadi ya 8 anaonyesha jinsi anavyokuwa na fursa ya kumkimbilia na kumwambia hitaji alilo nalo. Nifanye kama mboni ya jicho lako. Unajua kitu kikija kwenye jicho ni ajabu jinsi ambavyo mwitiko wa jicho ulivyo mwepesi. Unashangaa tu hata hujajua ni kitu gani.
Ndio.
Umeshafumba jicho. Inawezekana hata ukawa umeweka mkono hapo, lakini kwa sababu unalinda uwezo wako wa kuweza kuona. Lakini Zaburi ile ya 31, mwenyekiti, ninaisoma aya 2-3 tu. Zaburi ya 31 aya ya kwanza hadi ya 3 inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Ndio.
Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Lugha picha hiyo. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge.
Ndio.
Unichunge. Sasa unapoangalia kwa ufupi, mwenyekiti, kuna zaburi kadhaa. Hiyo nimesoma mbili tu. Zaburi ya 91 inaeleza jinsi ambavyo wanapoanguka elfu upande wangu wa kuume na wanapoanguka kushoto, nasema wewe umekuwa kimbilio langu. Waanguke kuumeni kwangu au kushoto, tauni inapokaribia, wewe daima ni ngome yangu. Na kwa maneno hayo ninamuona mtunga zaburi na watunga zaburi, wala si mmoja peke yake, wakiashiria picha hii iliyo dhahiri ya kwamba yeye licha ya kuruhusu uchaguzi wetu, pale ambapo tumefanya uchaguzi usio sahihi tukaingia shidani, au pale ambapo shida zimetujia hata bila kuchagua, kama Ayubu hakuchagua kwamba yale mapigo yampate, lakini katika yote hayo Bwana anakuwa sitara ya watu wake.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako.
Yeah.
Shika hapo kwanza, twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea utamalizia hapo hicho kipengele ambacho umekibakizia hapo. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na somo letu hili la nne. Endelea kukaa nasi.
Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea mara baada ya mapumziko mafupi, na kabla ya mapumziko mchungaji Tuvako alikuwa akieleza kwa uzuri kabisa kuhusiana na kimbilio letu wakati wa shida. Mungu ni kimbilio letu wakati wa shida. Karibu mchungaji Tuvako uweze kumalizia hiyo hapo hicho kipengele, lakini kuongezea kitu kingine. Kuna sehemu ulizungumza ya kwamba Mungu anapendezwa tuwe na raha muda wote, afurahi tuwe na shida. Sasa je, tunapopatwa na shida tuna haki ya kumhoji Mungu sisi kwamba pale tunapopatwa na shida, kwa nini umeyaruhusu haya na vitu kama vile? Karibu, taendelea.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Napomalizia hoja hii ya Mungu kuwa kimbilio na kuunga na hiyo hoja ambayo umeiweka hapo, umeichomekea vizuri.
Ndio.
Unajua, kutumaini juu ya chaguo letu na kudhamiria kwetu kumkimbilia kunatuonesha jinsi ambavyo Mungu amekusudia tumtumainie.
Ndio.
Nitalijibu tu kwa namna hii leo kwamba kwa namna ya pekee Mungu katika Zaburi tunazozisoma sio lugha ya kibinadamu peke yake iliyotumika. Tulisoma tangu awali ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa akiongoza waandishi wa Zaburi hizi, na ndiyo maana Kristo mwenyewe hata yeye katika mwili wa kibinadamu alinukuu maneno haya haya ya watunga Zaburi katika kueleza mzigo wake kwa Bwana. Na hivyo kwa namna hiyo hatuhoji kwamba je, amekusudia kutuonyesha upendo au la, tunaonesha utayari wetu wa kumtumainia yeye.
Ndio, amina.
Na hilo linatusaidia kuwa salama zaidi kuliko kukimbilia kwingine popote.
Popote.
Na ndio maana katika hoja niliyopenda kumalizia nimpendekezee mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika ukurasa wa 53 na 54 kuna sitiari 8 kama 7 hivi za msingi zinazotumiwa kuonyesha jinsi watunga Zaburi walivyoonesha tumaini lao, tegemeo lao kwake Mungu, kwamba yeye ni kimbilio, kwamba yeye ni mnara, kwamba yeye ni nguvu, kwamba yeye ni mwamba, kwamba yeye ni ngome, kwamba yeye ni ngao, tena ni boma.
Ndio.
Yeye ni thabiti kwetu.
Ndio, ndio, ndio. Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Mika, kwa nini kulingana na somo la juma hili tunaongozwa kutokuogopa, tusiogope? Bwana akiwa upande wetu, kwa kuwa Bwana yuko upande wetu, tusiogope, usiogope. Kwa nini tunaongozwa kufanya hivyo? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Napenda hiyo ya kimbilio.
Ndio.
Unajua humu duniani tunakimbia. Tunakimbizwa na mengi.
Ndio, ndio.
Ya Bwana anakuwa kimbilio letu tunapopungua kiroho. Usimkimbie, mkimbilie.
Ndio.
Katika uchumi wewe mkimbilie.
Amina. Amina.
Katika kila nyanja ya maisha yetu. Mahala pa salama ni kwake. Yeye ana utatuzi wote, tena mzuri wa kufaa ambao hautakugharimu wala hautakutesa. Ni swala wewe kujisalimisha kwake. Zaburi 114, mwenyekiti, itanisaidia kujibu swali lako. Haleluya! Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni, Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona ikakimbia.
Ndio.
Alafu anasema Yordani ilirudishwa nyuma, milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wanakondoo.
Yordani. Ndio.
E bahari, una nini ukimbie? Yordani urudi nyuma? Enyi milima mruke kama kondoo waume, enyi vilima kama wanakondoo. Tetemeka, e Israeli, e nchi, mbele ya uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Augeuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemi.
Ndio.
Nimependa hii hali inavyo, ni kama ametoa mfano jinsi Bwana alivyo na uwezo wa kushughulika na changamoto zetu.
Yeah.
Ndio.
Ni mkubwa mno.
Amina.
Amina.
Na kielelezo hiki cha Israeli ni kutoka Misri kinatosha.
Wena ningekuwa mimi ningeanzia tu kwamba miungu ya Misri yenyewe kwanza iliinama ikasujudu.
Mhm.
Na ndipo Farao akasema, na wakati ule walipokufa baada ya yale mapigo 10 yale, ilipofika pigo la wazaliwa wa kwanza, Farao akasema waende. Wakatoka. Sasa wametoka wameenda, wana wanakofika mbele kuna bahari, kuna milima upande huu na upande huu, na Wamisri wakasema pale tunawakamata. Na hata watu wakababaika kidogo. Ni wakamlilia Musa kwamba kwani usingeacha tuzikwe kule?
Mhm.
Musa akaambiwa na Bwana, waambie watulie, waone.
Ndio. Yeah.
Sasa ndio hivi naanza. Cha kwanza, bahari ilipomuona tu ni yeye kafunguka.
Mhm.
Bahari kafunguka, maji tu yakaacha njia, watu wakatembea katika nchi kavu katikati ya bahari.
Ndio.
Unajua nilikuwa na wasiwasi huenda walikuwa kanyaga tope wananasa, lakini ni kama Biblia inasema walitembea kwenye nchi kavu, basi angalau hawakutembea kwenye maji.
Mm.
Wakapita mle ndani, Bwana akiwa amesimama, bahari imepisha.
Ndio.
Na kando ya bahari kupisha, wamesafiri hapo njiani. Lakini wanapofika kwenye mto Jordan, mto Jordan nao umefurika, hauwezi kupitika kikawaida, na mto nao ukarudi nyuma.
Ndio.
Ndio.
Sasa hii lazima uielewe hapa mwenyekiti vizuri.
Mhm.
Mto unashuka hivi, kisema mto unarudi nyuma, maana yake ni kwamba huku yanakotokea tena yanarudi nyuma.
Mhm.
Yanapisha,
Mm.
Ndio, ndio.
yanarudi nyuma.
Ndio.
Yaani baada ya kuwa kwamba nguvu si ya ndio ya gravitation inayoyafanya yaelekee kwenda mtiririko wa kwenda hivyo, lakini mto maji ni kama yanarudi nyuma, yanapisha, yamesimama, yanashangaa, na watu wake wakavuka.
Mvutano. Mm. Mm. Mm.
Anasema vilima vikakimbia.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwa kielelezo hiki alikuwa akionyesha kwamba Bwana ana uwezo mkubwa mno,
Mm. Mhm.
Ndio, ndio.
mkubwa mno.
Mhm.
Na unajua hii ni wakati wa Musa, lakini naweza ukarudi kidogo ukakumbuka wakati ule Yesu alipokuwa na wanafunzi wake
Mhm.
Ndio.
wako kwenye chombo, alafu bahari imechafuka na amelala, kama pastor anavyosema alilala.
Ndio. Mm. Mm.
Amelala Yesu na wanafunzi wanahangaika, na wanaposhtuka, wanapoenda kumwamsha, anaambia mbona mmekosa imani?
Mm.
Akaiambia tu bahari tulia, ikatulia.
Na upepo unyamaze.
Na upepo ukanyamaza.
Mm.
Napenda hiyo, lakini mwingine anaweza kusema hiyo ni Yesu. Sasa unajua Yesu tu, sasa mimi huku kweli inaweza ikawa. Mimi nakumbuka ile nani ya Yona alipoomba wakamtupa kwenye bahari, bahari ikatulia.
Mm.
Katulia.
Mhm.
Na hata wao wakatoa, na nafikiri wale jamaa walitoa kafara, wakaabudu, wakasema ha, huyu ni Mungu wa ajabu sana, hata bahari
Biblia inasema walitoa.
Inatulia.
inatulia. Yaani Mungu ana uwezo, hivi vitu vyote, mifumo yote, si vya asili, si vya nini, vinatii amri yake. Sasa hii ina maana hata magonjwa, hata migogoro, hata uchumi, vyote vinamtii yeye. Kama unataka uende katika hali ya utulivu, wewe unatakiwa kwenda na Bwana. Na hili linapaswa lilete utisho kwa dunia.
Yeah.
Utisho gani? Kwamba Bwana ni mkuu mno.
Amina.
Amina, amina.
Mm.
Kwa hiyo atukuzwe.
Mm. Yeah.
Lakini havipaswi kuleta hofu kumfanya wamkimbie, inapaswa viwafanye wamkimbilie.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Kwamba nataka biashara yangu iende vizuri, nataka Bwana aisimamie.
Mm. Mm.
Nataka watoto wangu wakue vizuri, unawaweka kwa Bwana.
Mm. Mhm.
Masomo yangu yaende vizuri, kazi zangu ziende vizuri, si mahusiano yangu yaende vizuri.
Mm. Mm.
Acha kuhangaika na mbinu zingine za kiajabu ajabu au za kutegemea watu. Kwa Bwana uwezo huu ndio umedhihirishwa.
Mm.
Na kwa hiyo anasema kutetemeka kunapaswa kueleweka kama kuonesha ishara ya kutambua na kuabudu badala ya kuwa na hofu. Mungu akiwa upande wao, waumini hawana cha kuogopa.
Ndio.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika. Mungu ni kimbilio letu.
Mhm.
Mchungaji Tuvako, msaada kutoka patakatifu unamaanisha nini kwa mtu wa Mungu yeyote yule?
Ndio.
Msaada kutoka patakatifu. Karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapounganisha hapa katika kulijibu swali, ninaona jinsi ambavyo yeye anayekuwa mlinzi na mwokozi ana makao yake makuu kwa lugha ya maandiko.
Ndio.
Ninaangalia kidogo kwenye aya zifuatazo mwenyekiti. Moja ni ile Zaburi ya 3. Zaburi ya 3 aya ya 4. Anasema hivi: kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Hiyo ni moja, lakini nyingine ni Zaburi ya 14 aya ya 7 ambayo inasema maneno haya. Zaburi ya 14 aya ya 7 ambayo inasema, laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni, Bwana awarudishapo wafungwa wa Bwana wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi. Hiyo ni kauli ya kutoka Sayuni. Unaona mtiririko huo. Hata Zaburi ya 20, niangalie aya ya kwanza hadi ya 3. Zaburi ya 20, na unajua mwenyekiti, hapa tunajifunza namna ya kuyaelewa maandiko.
Ndio.
Aya ya kwanza hadi ya 3 ya Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kutoka Sayuni, kutoka patakatifu. Lugha hii sio ngeni sana kwa watunga Zaburi, na wanaendelea kuiona ikitiririka kwa hatua moja baada ya nyingine, jinsi ambavyo hata wao wanamimina mioyo wakiongozwa na Roho wa Mungu.
Ndio.
Na unajua inanipeleka wapi mwenyekiti? Narudisha nyuma kidogo. Hata kati ya watu wake, Kutoka 25 mstari wa 8, Bwana alisema kupitia kwa Musa akisema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Yao.
Kusudio la Bwana siku zote ni kufanya mwelekeo ambao katika lugha ya kibinadamu utanifanya mimi kumwelewa kwamba ninapaswa kumpatia wapi.
Ndio.
Ni kweli kabisa kulingana na lugha ambayo mchungaji Mika ameitumia muda si mrefu uliopita, jinsi ambavyo yeye patakatifu pake, yani ni mkuu sana kiasi ambacho, yani wapi, hema lipi, hekalu gani litakalomtosha kwa ukubwa wake. Hiyo lugha alitumia pia Mfalme Sulemani katika muktadha huo wa kuonyesha ukuu wake. Lakini unachoniuliza juu ya namna ambavyo kila mmoja, mtu yeyote anayekusudia kuwasiliana naye anajifunza kwa lugha za Roho wa Mungu kwenye maandiko ikiwemo hizi Zaburi, ni jinsi ambavyo anatuelekeza kwamba yeye ana makao, na haya makao yanatukumbusha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu halisi.
Ndio. Amina.
Ni Mungu halisi, na hivyo ana makao halisi. Na kama yapo makao makuu halisi, ameweka pia karibu na watu wake mahali ambapo panaakisi mahali halisi alipo, ambapo patafanya mtazamo wetu hata kiimani kuwa na kicho kwa kujua ya kwamba Bwana wetu ni halisi na yupo.
Ndio.
Na hivyo niseme machache pia hapa kulingana na hoja hizi ambazo zipo kwenye ukurasa wa 49. Ninaangalia katika ukurasa ule ibara ya kati na nisome ile ibara kama ifuatavyo. Mahali pa kimbilio katika patakatifu panapita usalama unaotolewa na mahali pengine popote ulimwenguni, kwa sababu Mungu anakaa yeye binafsi ndani ya patakatifu. Kuwepo kwa Mungu si hekalu tu kama jengo imara, kunatoa usalama. Vivyo hivyo mlima anapokaa Bwana, mlima Sayuni, unapita milima mingine, ingawa wenyewe ni mlima wa kawaida unavyoonekana kulingana na muktadha wa Zaburi ya 68, Isaya ya pili. Lakini hapa namalizia kusema hivi, ambayo ni nukuu nzuri kutoka Waebrania 4:15, ya kwamba kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi, basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaaswa, tunatiwa moyo kuja patakatifu. Mwenyekiti, kitu nilichojifunza hasa juma hili, bila kusahau yote yahusuyo neema ya Mungu, rehema tunayoipata kwa Mungu tunapomjia kwa imani. Ni ukweli kwamba Bwana anaweka patakatifu hata leo katika jamii za kibinadamu, ambapo yeyote ameitwa kwenda mahali ambapo anaabudiwa kwa namna iliyo sahihi kulingana na maandiko. Na nasisitiza mwenyekiti, sahihi kulingana na maandiko, kwa namna anavyotaka aabudiwe, na hivyo watu wanapata neema na ujasiri.
Ndio.
Ndiyo maana ile Waebrania sura ya 11:25 inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Mwenyekiti, kama una imani, napenda mmoja wa wadadavuaji wa hizi sehemu za mjadala wetu juma hili alivyoliweka. Unaweza ukafikiri la imani yako inakutosha wewe mwenyewe moyoni.
Ndio.
Hivyo unaweza kuabudu nyumbani tu. Unaweza ukaa ukaabudu ofisini tu mwenyewe mahali fulani. Lakini maandiko yanarudia rudia ya kwamba hapana, kuna baraka ya ziada kuja mahali alipopachagua yeye, ambapo yeye anasema anakuwa kati ya watu wake. Usijidanganye kwa kudhani imani yako inatosha kwa kukaa mwenyewe mahali, wakati ambapo Bwana amesema lipo kusanyiko la watakatifu wangu. Na hivyo anataka watu waje wapate msaada patakatifu ambapo yeye anakaa kati yao.
Ndio.
Na kwa kufanya hivyo, umuhimu wa kukutanika unarudiwa tena. Hata mbinguni watu wa Mungu watakapookolewa, watu watakaa patakatifu wakiwa mamilioni watakao kuwa wameokolewa, si mmoja mmoja peke yake. Msaada wa patakatifu ni kweli humjia mtu mmoja mmoja, lakini huo msaada unakuja kwa nguvu zaidi pale watu wanapokusanyika, kama alivyosema, likawepo kusanyiko, na hivyo yeye akakae kati ya watu wake.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, je, ni kwa namna gani zaburi fulani zinaweza kuleta changamoto kwa msomaji, na yapasa awe na mtazamo gani pale anapokutana na zaburi ambazo hawezi au hapaswi kuzifanyia mchezo, wa kutumia lugha nyingine kwamba mchezo ule wa kukopi na kupesti, au mchezo wa kunakili na kuweka katika maisha yake halisi, katika maisha yake ya kila siku? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Kabla ya kujibu swali lako, niruhusu nisome ukurasa wa 49.
Ndio.
Nilikuwa nafurahia sana pasta alivyokuwa anaelezea. Ukurasa wa 49 mwishoni kabisa pale, utakatifu wa patakatifu pa Mungu unamsukuma mtunga zaburi kukiri kwamba watu wote ni wenye dhambi na hawastahili kabisa fadhila za Mungu, na anadai kwamba ukombozi unategemea uaminifu na neema ya Mungu pekee,
Ndio.
Pekee.
Ndio.
kama ambavyo pasta ameikazia. Hakuna kitu ndani yetu kinachotupa ustahili wowote mbele za Mungu. Ni pale tu watu wanaposimama katika uhusiano sahihi na Mungu na kupitia toba na kukubali neema ya Mungu na msamaha, ndipo wanaweza kusihi kwa ajili ya uhakikisho wa Mungu wa ukombozi. Huduma ya patakatifu iliwakilisha wokovu unaopatikana katika Yesu.
Katika Yesu. Amina.
Amina.
Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, sasa ni swali lako ni la msingi sana. Tumesema tuna Zaburi zinatuonyesha jinsi Mungu alivyo karibu na watu wake na anavyojibu. Hizi tunazosoma leo, na anavyowaponya.
Ndio.
Anaponya katika nyanja zote za mahitaji yao. Kana kwamba mwandishi anataka kusema unapokuwa na uhitaji, acha kuhangaika, anza na Mungu.
Amina.
Naam, amin, amin.
Kuna msemo nasema Mungu kwanza. Kama Elia alivyomwambia kanitengenezee mimi kwanza. Anza na Mungu. Baada ya kusema nadhani nina ndugu yangu yuko mahala fulani anaweza kunisaidia.
Ndio.
Anza kusema nina baba yangu Ambaye yuko mbinguni lakini yuko hapa.
Mbinguni.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo anza kumwambia, alafu yeye kama anakuelekeza kwamba atamtumia huyo ndugu yako, atakuelekeza.
Mm. Mhm.
Ndio.
Lakini tunachoambiwa ni kwamba yeye yuko tayari kwa wote waliokubali kujimimina na kumtumainia.
Amina.
Nenda kwake, utapata msaada, utapata chochote unachohitaji. Na kinachofurahisha ni kwamba kama ambavyo pastor amemaliza kuzungumza, Mungu anashughulika na wokovu wetu.
Amina.
Amina.
Huenda shida kubwa inayotutafuna zaidi si magonjwa, si na mengine haya na nini, ni dhambi.
Mhm.
Kwa hiyo tunaenda kwake kwa ajili ya kupata tiba ya dhambi, lakini tena kama baba anayejali watoto wake anadhihirisha namna anavyoshughulika na maisha yetu.
Mm. Mm.
Hata hivyo, kama tulivyosema, hizi zaburi zilikuwa zinaandikwa kwa mazingira halisi.
Ndio.
Inawezekana wakati mtu anasoma akakutana na ambayo mengine anayosoma anaona hayaendani na mazingira yake.
Mhm.
Huwezi kujaribu kuilazimisha tu kwamba hapa lazima iendane na mimi, lakini angalau utapata kitu kimoja kwamba hata katika mazingira ya huyu mtu Mungu alikuwa mwaminifu na alikuwa mwema na alimtendea.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu atakidhi pia, atanishughulikia katika mazingira yangu.
Amina.
Naweza kuchukua, unajua kuna wakati unakuta tukio lilivyotukia ni mazingira tofauti na yangu, lakini ni kwamba huyu mtu alimlilia Mungu na Mungu alisikia akajibu.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuamini ule wema wa Mungu tukamlilia Mungu. Changamoto nyingine ambayo ipo mwenyekiti ni ya kuzitumia sasa, sijui niseme kama uganga wa kienyeji
Mhm.
kwamba kuna hii zaburi nikikusomea, kama mtu ni mkorofi ananivuruga, namsomea hii ili Bwana amshughulikie.
Ehe. Ndio. Yeah. Mm.
Mhm.
Yaani kuzitumia, kuna ushahidi kwamba kuna uwezekano wa kutumia maandiko kinyume na yanavyokuwa.
Mm. Mhm.
Mfano rahisi nafikiri ni Zaburi 91 ile ambapo Yesu alipokuwa anajaribiwa, Ibilisi akanukuu kwamba jirushe chini,
Mhm. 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 Mhm.
Ndio.
maana imeandikwa kwamba atakuagizia malaika zako wakuokoe.
Atakuagizia malaika zake. Mm. Mm.
Na Yesu akamkemea kwamba usimjaribu Bwana wako.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni kama kiburi, kwa sababu huwezi kutumia Zaburi kuomba kitu ambacho unajua ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mhm. Yeah.
Ndio.
Unaelewa kabisa neno la Mungu linakataza wewe kuwa hapo, lakini unasema Mungu, ninaenda tu, wewe sasa unisaidie.
Mhm.
Akusaidieje sasa?
Mhm.
Kwa sababu hii si nani, kuna wakati
Umeshakataa kusaidiwa kwa kuchagua kwako. Eh.
kwa maana nyingine lazima tunapoomba tutafute kwanza mapenzi ya Mungu.
Eh. Amina.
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 Mimi nakubaliana na mtu fulani ambaye alikuwa anasema kwamba hata ukiwa umeenda umepotoka huko na akili zimekurudia, itakutokea huko kwamba Mungu niokoe.
Mm. Mm. Okay.
Amina.
Lakini si unapanga kwenda ambako ni kwa dhambi, ambako unajua Mungu hawezi kwenda, na unamwambia Mungu nisaidie, ninaenda.
Mhm. Mm.
Sasa hiyo unaelewa kwamba Mungu hawezi kutenda, ni kujaribu kuzifasiri kwa namna ambayo, au tuseme ni matumizi potovu ambayo pia shetani aliyatumia.
Mm. Mhm. Mhm.
Sisi kama watu wa Mungu lazima tujifunze kumruhusu Mungu atende mapenzi yake.
Mm.
Ushindi mkubwa zaidi, mwenyekiti, ukurasa wa 50, mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo mmoja mmoja, sio ule unaopatikana kutokana na talanta au elimu, kwa mali au fadhila ya watu. Ni ushindi ule unaopatikana katika chumba cha mazungumzo na Mungu, wakati ambapo imani ya dhati yenye kuteseka inashikilia mkono ule wenye uweza mkuu. Labda neno la mwisho kwa sentensi hii ni moja, mwenyekiti. Unajua Mungu anachofanya, anataka tuje kwenye uhusiano naye, tukae ndani yake, tumpe nafasi atuhudumie.
Amina. Amina.
Ndio, amina, amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kwa ufupi, tunajifunza kitu gani katika Zaburi juu ya Bwana anayesikia na kuponya? Karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti, kwa kweli somo hili limenigusa binafsi, ninaamini limetugusa sote. Zaburi ile ya 33 aya 13 inasema, toka mbinguni Bwana huchungulia, anapochungulia huwatazama wanadamu, tena wanadamu wote pia, wote.
Naam, naam.
Na anasema kwa moyo wa huruma na upole Bwana hutuchunguza sisi na familia zetu, Kutoka patakatifu pa mbinguni anapima kazi zetu kwa upendo na haki visivyo na kikomo. Na kwa lengo la juma hili tumeona limekuwa katika kuelewa kwamba Bwana wa mbinguni ndiye mlinzi na mwokozi wetu, tena anasikia dua, anasikia maombi yetu, anatujali.
Ndio.
Anatujali.
Asante sana Mchungaji Tuvako, na nikushukuru pia Mchungaji Mika katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Muweze kubarikiwa sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nashukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini pia nishukuru timu nzima ya Hope Media ICT kuweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Nanyi pia muweze kubarikiwa. Mimi ni Fanuel Tanda, ninakutakia baraka za Bwana, na nimuombe Mchungaji Mika aweze kutufungia kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakusifu kwa ajili ya fursa hii ya kujadili neno lako. Asante Baba kwa upendo wako ambao umeendelea kuudhihirisha kwetu hata kama tulichagua kuwa mbali nawe.
Amen.
Asante kwa kifo cha Yesu katika msalaba, na asante kwa utatuzi wa shida hii ya dhambi. Asante kwa njia iliyopatikana kwamba tukikuamini na kupitia kwa Yesu kuja kwako unatupokea na kutufanya watoto wako kweli kweli. Na kuomba Baba kwamba ubariki tafakari hii ambayo tumekuwa nayo leo. Najua mtazamaji na msikilizaji anaishi maisha halisi yenye milima na mabonde, yenye changamoto mbalimbali.
Amen.
Na huenda nyakati zingine tumehangaika kutafuta msaada ambako tumeishia kupata shida zaidi. Neno lako limetuonyesha kwamba wewe ni zaidi ya Baba, maana una uwezo wote kwa lolote na una upendo wa juu, na hakuna mazingira yoyote ambayo yanaweza kutufanya usiweze kutujia isipokuwa tu kama tutakataa kukuruhusu.
Amen.
Na kuomba kwamba utusaidie kuchagua kuwa wewe ndio utakuwa kimbilio katika maisha yetu.
Amina.
Na kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wa maisha yetu.
Amina.
Namwombea yule mpendwa ambaye ni mgonjwa, yule ambaye ana changamoto fulani kule nyumbani kwake au kazini, yule ambaye hata sasa hivi huenda hata amekata tamaa.
Amina. Amina.
Kwa ajili ya somo hili Baba, fanya kitu ili kwamba uso wake ukachangamke na akakuamini na ashangae na akutumainie maisha yote.
Amen.
Asante Baba, katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.